Mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Niko hapa kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club ambao Simba imeweza kumtambulisha kwa kiasi kubwa au kwa kiasi hicho kulingana na matarajio makubwa ambayo wanachama wa Simba walikuwa nayo, lakini pia mashabiki wa soka walikuwa nayo, wapenzi na wadau pia kiujumla wa soka, wachambuzi ambao tulikuwa tuna matarajio makubwa katika upande wa Simba Sports Club kwamba maybe inaweza ikashusha vyuma vipya. Tumeshaona kwamba thank you ambazo zimeshatolewa katika upande wa Simba Sports Club, lakini this time around katika siku kubwa leo wameweza kushusha kifaa kipya au wameweza kumtambulisha mchezaji mpya. Ni yupi? Naenda kutaarifu kwamba ni mchezaji yupi ambaye Simba Sports Club ameweza kumtambulisha. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa UhondoTV. Stori kubwa kama nilivyokuambia ni mchezaji mpya ambaye ametambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na atakuwepo katika msimu wa 2025 2026. Sasa ni mchezaji upi? Niweze kupitisha kwa mchezaji ambaye wamemtambulisha, lakini pia historia yake ikoje, kiufundi ni mchezaji wa namna gani, anaweza akaiofaje timu, na hicho ni kitu ambacho naweza nikakizungumza. Tunafahamu kwamba mchezaji mpya wa Simba ambaye amekuwa anaimba kwa kiasi kubwa Rushine De Reuck, mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa superb. Rushine De Reuck miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa naimba kwa kiasi hicho kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Cha kwanza lazima upongeze uongozi wa klabu ya Simba Sports ambao maneno mengi yamekuwepo kwa kiasi kubwa, kwa sababu mchezaji kumtoa kwenye klabu kama Masandawana, Mamelodi Sundowns, miongoni mwa timu ambao zimeonekana kuwa giant barani Afrika, timu ambayo imeonekana kuwa top team miongoni mwa timu bora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns. Lakini Rushine De Reuck, mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports ambaye ametambulishwa, unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ana CV kubwa au ana profile kubwa kwenye soka barani Afrika. Yes, tunafahamu kwamba mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports ambaye ametambulishwa Rushine De Reuck ambaye alizaliwa 9 Februari mwaka 1996. Lakini mchezaji ambaye amekuwa na profile kubwa au CV kubwa lazima uangalie kwa kitu kama hicho ambacho amekuwa nacho. Lakini ni mchezaji ambaye alisha kupita vilabu mbalimbali ikiwemo Masandawana, Mamelodi Sundowns, Bayelo, miongoni mwa timu ambayo imekuwa inaimba kwa kiasi kubwa barani Afrika, lakini kulingana na ule ubora ambao timu imekuwa nao. Lakini pia ukitaja miongoni mwa sifa ambazo anazo mchezaji kama Rushine De Reuck ambaye ametokea maybe Mamelodi Sundowns, lazima uzungumzie kwamba ile modern ambayo amekuwa anacheza kwa kiasi hicho, yani mpira wa kisasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinamuofa kwa sababu ana uwezo wa kucheza as a defense midfielder. Tunasema kwamba kiungo mkabaji, hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinamuofa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Lakini pia kwenye kutuliza tempo kwenye eneo la chini ambao tunasema kwamba eneo la katikati mwa kiwanja. Lakini pia sifa nyingine ambayo amekuwa nao ni kucheza as a left fullback. Tunaamini kwamba Simba Sports Club Mohamed Hussein ambaye alikuwa ni kama muhimili mkubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, ambao tunasema kwamba ni first player kwenye kocha cha Simba Sports Club. Mohamed Hussein amekuwa anaimba kwa kiasi kubwa, lakini Rushine De Reuck naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho ataweza kuisaidia klabu ya Simba Sports Club kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia kulingana na matarajio makubwa Simba ambayo wamekuwa nao, kwa sababu tunaamini kwamba Simba inashiriki CAF Champions League msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo kuna zile over expectation ambazo mashabiki wa Simba wamekuwa nazo, lakini pia wanachama wamekuwa nao, kuna ule ubora ambao wamekuwa nao. Kwa hiyo bado nampa nafasi kubwa sana, anaweza akaweza kuisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa sababu mchezaji kutoka timu kama Mamelodi Sundowns ni kitu kikubwa sana ambacho klabu ya Simba ameweza kukifanya. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba ni kama achievements ambazo wanaweza wakaziachieve kutokana na ule mchezaji ambao amekuwepo. Kwa hiyo to be honest, kwangu mimi nampa nafasi kubwa sana kuendelea kuweza kuonesha ule ubora ambao amekuwa nao, maybe kipindi yupo kwenye vilabu vingine ambavyo amepita.
Ikiwemo Abayelo Mamelodi Sundowns, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa mtata, lakini kucheza ile basic modern football ambayo tumekuwa tunaimaanisha. Ana uwezo wa kudefense ambao tunasema kwamba ni kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kuoffense ambao tunasema kwamba ni kushambulia, lakini pia ni mchezaji wa kisasa ambaye tumekuwa tunamweka kwenye zile level za competitive au level za ushindani, kitu ambacho naweza nikakizungumza. Kwa hiyo to be honest, bado nampa nafasi kubwa kuendelea kuipambania nembo ya Simba Sports Club kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini bado unaona nafasi kubwa sana ambayo anaweza akaisaidia Simba, kwa sababu Simba imekuwa na matarajio makubwa sana maybe ya kufika kwenye level ya finali maybe CAF Champions League, lakini pia ikiwezekana hata nusu finali, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu tunakumbuka Simba mwaka 1974 ilifika kwenye hatua ya nusu finali, lakini pia kwenye CAF Confederation League Cup Simba imekuwa giant kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao imekuwepo. Talking about Simba Sports Club ni kitu ambacho kimekuwa kinawalipa kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado unaona kama ni mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns, ameenda kwenye klabu kubwa kama Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo inashika timu tano bora barani Afrika, miongoni mwa zile timu ambazo zinashika kwenye hiyo list. Kwa hiyo bado nampa nafasi kubwa sana kuendelea kupambana na kuweza kuiheshimisha jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wamefanya kitu kikubwa, uzinduzi wa jezi mpya ambao kuna mdhamini Jayrutty, lakini pia Betway na mchezaji mpya ambaye ametambulishwa katika siku kubwa leo, Ahmed Ally pia ambaye ameandika andiko kubwa kwa kiasi kubwa kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Simba Sports Club imeweza kukifanya kwa mchezaji mpya. Kwa hiyo Rushine De Reuck bado unamuona kwamba anapewa matarajio makubwa sana ndani ya Simba Sports Club kuweza kuivusha kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema.